Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ya utiaji saini wa mkataba wa ununuzi wa mabehewa 1430 ya mizigo kwa ajili ya reli ya kisasa, yani SGR. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ifahamike kwamba Shirika la Reli Tanzania lina majukumu makubwa. Kwanza, la kutoa huduma ya usafirishaji wa abiria na mizigo ndani na nje ya nchi kwa njia ya reli. Pili, lina jukumu la kusimamia miradi ya uendelezaji na ujenzi wa miundombinu ya reli pamoja na kukarabati kwenye njia yote ya reli, hasa reli ya kati hapa Tanzania. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ujenzi wa reli za kisasa unaoendelea hivi sasa, kama alivyosema mwenyekiti wa bodi Profesa Kondoro, kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro ambacho kimefikia asilimia 95, Morogoro Makutopora kimefikia asilimia 81, kipande cha Mwanza Isaka ambacho kimefikia asilimia 4, kipande cha Makutopora Tabora kilisainiwa hivi karibuni, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuongoza na tukuona kuweza kusaini kipande kile cha kutoka Makutopora hadi Tabora. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ujenzi wa reli mpya unakwenda sambamba na ununuzi wa mabehewa na vichwa vya treni kwa ajili ya uendeshaji wa huduma katika reli ya kisasa SGR. Serikali kupitia TRC imeshasaini mikataba mingi, lakini mikataba mitatu kwa ajili ya reli ya kisasa ya SGR. Wa kwanza ni mkataba wa ununuzi wa mabehewa za abiria, jonzi 10 za treni za EMU na vichwa vya treni kwa ajili ya reli hiyo ya kisasa. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na leo hii tunashuhudia utiaji saini au tumeshuhudia utiaji saini wa mkataba wa ununuzi wa mabehewa 1430 za mizigo katika Shirika la Reli Tanzania na kampuni au kati ya Shirika la Reli la Tanzania na kampuni ya CRRC International kutoka China kwa ajili ya reli ya kisasa. Ni dhahiri kwamba serikali imedhamiria kuhakikisha huduma ya usafiri wa mizigo inaimarika ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu kwa lengo la kuongoza au kuongeza pato la taifa na kukuza uchumi wa nchi yetu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, aidha, kutokana na uwezo mkubwa wa reli ya kisasa SGR, mabehewa haya yatasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza msongamano au mrundikano wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam, ambapo treni moja itakuwa na uwezo wa kubeba tani 10,000 kwa mpigo, ambayo ni sawa na malori 500. Maana yake ukichukua reli moja itaweza kutoa mareli 500 kwenye barabara. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu wa shirika la reli ndugu Kadogosa kuwa behewa hizi 1430 zipo behewa 60 za kubebea mifugo, ambapo behewa moja itakuwa na uwezo wa kubebea takriban ng'ombe 100. Kwa hivyo behewa hizi 60 zitakuwa na uwezo wa kubebea au kubeba ng'ombe 6,000 kwa mpigo. Hali kadhalika zipo behewa 50 maalum kwa ajili ya kubebea magari, ambapo behewa moja itakuwa na uwezo wa kubeba magari 8 ambayo ni sawa na magari 400 kwa behewa hizo 50. Hii itakuwa ni mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu kuwa na mabehewa dedicated kwa ajili ya kubebea magari. Kwa hivyo ujio wa mabehewa haya utapunguza kiasi kikubwa uwezekano wa ajali kwenye barabara zetu, kwa sababu mizigo mingi itatoka kwenye barabara na itakwenda kwenye reli. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mimi mwenyewe pamoja na wizara ninayoongoza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, ikiwemo kujenga kipande vilivyobaki kutoka Makutopora hadi Tabora na Tabora hadi Isaka, ambao hivi karibuni tutapata mkandarasi.
Kwenye mradi huu wa ununuzi wa mabehewa 1480, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa dola za Kimarekani kama alivyosema mkurugenzi mkuu milioni 127.2 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 301.464. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Ndugu Mwenyekiti, Mkurugenzi Mkuu, Bodi ya TRC na wafanyakazi wa TRC, ninaomba sana mwende mkasimamie mradi huu vizuri. Tunafahamu kwamba kampuni ya CRRC ni kampuni kubwa duniani katika utengenezaji wa rolling stocks. Bahati nzuri mimi nimetembelea pengine hata Kadogosa kiwanda cha Qingdao. Qingdao ni kiwanda kikubwa na wanatengeneza rolling stock na train zenye uwezo wa kwenda nafikiri kilomita 350 kwa saa sasa hivi. High speed train tumeenda na tumeona. Hii ni kampuni kubwa na nafikiria ndio kubwa kuliko hata kampuni ya Siemens na nyingine ukilinganisha kwenye mapato, yani revenue. Kwa hivyo hakuna sababu kwamba tusipate mabehewa yenye viwango ambao tumekubaliana. Wamefanya kazi duniani kote. Sasa itakuwa jambo la ajabu sisi tumetia mkataba na kampuni kubwa, lakini mwisho wa siku tunakwenda kupata mabehewa yaliyokuwa hayana viwango. Huo utakuwa ni udhaifu wetu sisi wa Tanzania, si udhaifu wa kampuni. Sasa wale watakaopata fursa waende huko wakasimamie ubora wa mabehewa haya. Wale watakaopata fursa ya kutembelea utengenezaji wenyewe waende wakasimamie ubora wa mabehewa, wasiende kuwa kucompromise quality, wasiende kwenye kucompromise quality, hiyo haitakuwa sahihi. Ninaomba sana wale watakaopata fursa ya kwenda kukagua kazi ya utengenezaji wa mabehewa, kuweni waadilifu na wazalendo. Kama nchi nyingine wametengeneza kwenye kampuni hii hii wamepata mabehewa mazuri, kwa nini sisi wa Tanzania tusipate mabehewa yaliyokuwa hana viwango? Udhaifu utakuwa kwetu sisi, sio kwa kampuni. TRC, hili ni jambo muhimu na tuangalie vizuri, sababu tunafanya mikataba halafu mwisho wa siku tunaanza kusema sijui kampuni haikufanya vizuri, haikufanya hivi, lakini weakness, udhaifu uko kwetu. Kama wewe una mchoro wako vizuri wa kudesign your rolling stock au ile mabehewa na specification ziko wazi, kwa nini ushindwe kusimamia specification mlizoweka kwenye mkataba? Utakuwa ni udhaifu tu, umeenda umecompromise, umegaiwa kitu kidogo, umefanya kila kitu ovyo. Lakini naamini TRC hamutofanya hivyo kwenye jambo hili. Mtendaji mkuu pamoja na bodi na mwenyekiti muko makini, nendeni mkalisimamie hili. Jambo jingine ambalo nataka kusisitiza baada ya hiyo quality ya au ubora wa matengenezo, ubora wa mabehewa, muda. Najua siku hizi kwenye miradi yote ukenda, kila mtu anazungumza statement moja ya pili, mradi umechelewa kwa sababu ya COVID. Hapana, tusichukue hiyo kwamba ni excuse. Kweli COVID ilikuwepo, lakini watu wanaenda sasa hivi kufanya kazi na wanaendelea kuchapa kazi. Kwa vile na sisi twendeni tukasimamie. Kama tumesema mradi huu utamalizika ndani ya mwaka mmoja, tuheshimu mkataba. Wale waliopata fursa ya kusimamia hii kuanzia leo waanze kujipanga kila siku, hakikishe kwamba kazi aliyopanga kwenye mkataba inafanyika. Follow up ni muhimu. Vinginevyo mkitoka hapa leo tumesign alafu kesho tunasahau kila kitu, then itakuwa shida. Mtakuja kumbuka baada ya mwezi mmoja, muda umepita, mnaanza kukimbizana. Lakini leo kama kutakuwa na flow chart au plan ya kutosha, leo tumeweka mkataba, kesho kinafanyika hichi, kesho kutwa hichi, ninaamini mradi huu utamalizika kwa wakati. Kwa hivyo naomba sana mwenyekiti na timu yako yote, simamieni na muhakikishe floor plan tuliyoweka ya utengenezaji wa mabehewa haya yanakwenda kwa wakati na kama tulivyopanga. Hatutaki kesho kutwa mkandarasi anakuja kusema hatukumaliza. Sisi kwa upande wa serikali pesa ipo, malizeni mambo yenu, sisi tutatoa pesa immediate na pesa ipo sasa hivi, kazi ianze mara moja. Kama tumesema mobilization miezi miwili, iwe miezi miwili, sio miezi mitatu.
Vinginevyo tutapata hiyo shida kila siku, mradi haishi haishi. Watanzania wanasubiri sana, wanasubiri mabehewa haya na treni inaimalizika hivi karibuni, lazima tuanze kutumia. Itakuwa jambo la ajabu, tumetengeneza treni lakini hakuna mabehewa. Twendeni tukafanye kazi ya kumsukuma mkandarasi, ikiwezekana kama ni mwaka mmoja amalize ndani ya miezi 10. Hii ni muhimu sana. Hawa wana uwezo mkubwa, kwa vile sisi ni wajibu wetu kuwasukuma tu, na kila wakifanya haraka ndio tunawapa hela, wanamaliza, wanatafuta miradi mingine. Kwa vile naomba sana mwenyekiti pamoja na timu yako, nendeni mkasimamie tupate value for money na tupate kazi hii imalizike kwa wakati. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mwisho kabisa napenda kuwapongeza shirika la reli kwa usimamizi mzuri wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Niwatake muende kuchapa kazi kwa kutumia weledi mlionao na jitihada ili tutimize malengo ya serikali kuhudumia wananchi. Mwisho kabisa ninapenda kuchukua fursa hii tena kama nilivyoanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini na kuendelea kutupa fedha ili tuwajengee Watanzania miundombinu bora na ya kisasa ili kukuza uchumi wetu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.